Kwanza bila kumshukuru Mungu, niko salama, niko poa kiafya, naendelea vizuri. Ila napenda sana kumshukuru Meja Semunyo kwamba majanga mengi huwa yanajitokezaga kwa mstari wa mbele na kunibeba na kunirudisha tena kwenu kwenye jamii kwa ajili ya mapambano. Ila napenda kumshukuru mkubwa Peter, ni mkurugenzi mtendaji wa Smart Gin. Kwa kifupi, tunakwenda kwenye vita. Vita haijalishi iwe ya binadamu, iwe ya nguruwe, iwe ya nani, iwe ya nani. Yule anajiita mbunge wa Rorya. Sasa hivi ubunge huu hapo anapitia kwa chama cha Chadema. Mimi ni mbunge wa Kisarawe mtarajiwa kwa ajili ya CCM. Sasa hapa vita hii CCM na Chadema. Mimi naambia ndugu yangu Madam Maugo na kudunda. Mwanangu tunakaa jirani kule Chanika, lakini nakupiga. Yeye nakupiga kabisa. Mimi namuomba tu Meja Semunyo, tunapokwenda kule Muleba aweke tu mazingira pia ya ambulance pale jirani kwa ajili ya kumpeleka Madam Maugo. Sababu lazima nimpige. Unajua kama anachukulia labda wazee, mimi sio mzee, mimi bado kijana. Maugo, yaani nitakukanda, nitakupiga na ngumi nitakuwa mwisho, kwa sababu mara kwanza nilikuvunja kiuno, umejipendekeza sana. Ndio maana wataalamu walonga tu mbwisi mbwisi mgaramende kuchoro. Yaani mende hajapenda kwenda kuchichooni. Si maraka zake na katakata kona, mwisho wa siku ajikuta anaishi. Asante sana. Tukutane tarehe 26.
Ndugu zangu, mimi nasimama wima bwana. Mimi ninachosema kwanza, namshukuru Mungu kuwepo hadi leo hii, kwa sababu sio ujanja wangu wala sio ukubwa wangu, ila Allah ndo anafanyisha mpaka nifike leo hapa. Lakini mimi ninachosema kwa Meja Semunyo, Waislamu wanasema wana kisasi haki. Hiki kisasi kipo sasa, kimeshakuwa hiki. Mimi namshukuru Mungu. Sasa kwanza, kitu cha kwanza namwambia Mandonga, Mandonga, ulinipiga kwa bahati mbaya sana, lakini sasa mimi nakuahidi ili chaka la chui mbwa hatotia mguu, na huu ni msiba wa Kichina haukuhusu. Nitakupiga kipigo kibaya sana, kwa sababu umesababisha hadi mke wangu ameondoka baada ya kupigwa na wewe. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikupige ili mke wangu arudi. Nataka nikupige ili mke wangu arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba radhi sana washabiki wangu wa Dar es Salaam, washabiki wangu wa Chanika, washabiki wangu wa nyumbani Morogoro, Mvuha. Nasema nisameni sana jamani kwa lilotokea mwanzo. Sasa naingia msituni kufanya shughuli zangu. Mandonga sio mtu kazi. Mandonga atakuwa mtu kiazi kwa siku hiyo ya tarehe 26 kule Muleba. Mimi nasema nitampiga kipigo kibaya vile vile cha paka alokula mboga ya familia. Mwanzo aliiba mboga ya familia akakimbia, lakini sasa Mandonga lazima apelekewe secha pale kwenye ulingo siku hiyo. Sina maneno mengi, lakini ninachosema kitatokea kwa sababu ilikuwa bahati mbaya na ndio maana nimeomba samahani sana kwa washabiki wangu, lakini leo iliniuma sana kupoteza na aibovu ile. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya Mandonga afanya mazoezi sana kuliko tena ya mwanzo, lakini sasa hivi kipigo kiko pale pale. Ng'ombe mbele, Masai nyuma. Hiyo kazi lazima utaijua. Jamani, mimi sina maneno mengi. Nasema kazi ataiona. Ananijua vizuri. Sina maneno mengi.
Asante sana.
Waandishi wa habari, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimepewa power jamani, sio ya kupigana tu. Mimi nimepewa power ya kuongea. Mimi sio mgonjwa mgonjwa. Yaani mimi wagonjwa tiba yao iko pale pale. Ukimpa mwarobaini, ukimpa chunga anapona. Sina dawa nyingine ya kusema nitatoa hospitali au nitatoa kuchinana. Mimi dawa zangu ziko pale pale. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani stori pembeni, kazi pembeni. Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na baba yetu Meja Semunyo kuturudisha tena. Na kingine nawashukuru sana Big Time kwa ukubwa wote anaotubebea baba yetu Meja Semunyo. Na nawashukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa kuangalia jambo letu la Mandonga Mtukazi akiwa na mabondia wengine na akiwa na mpinzani wake Said Mbelwa. Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa CV zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi ule.
Sisi hatunaga vifua, tunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Saidi Mbelwa ameniambia pale pale, huyu ni blaza. Lakini kaa akijua kabisa, yani kipigo kinamuhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumwita Alimama, ile kwetu itumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo hiyo itamuhusu Saidi Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa kitabiriki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishumile wanatungoja huko. Tukatuingia huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi ndizi kidogo. Ila kaa akijua kabisa Saidi Mbelwa raundi 2 atoboi kwa kiberenge, kwa sababu kiberenge kimekuja nguvu kazi. Mimi sasa hivi nasema hivi, tuko katika uchaguzi. Kama ulivyosikia Mzalamu alinena hapa kukwambia hivi, kuna Chadema na CCM. Mimi mtoto wa Mama Samia. Mimi ni mtoto wa Mama Samia. Siwezi kuruhusu chama tawala chochote kingine, eti chama cha kigeni kingine kikadhibiti chama tawala, itakuwa ni uongo kabisa. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa blaza leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia, kala mboga afu kakimbia. E bwana, ili paka shume. Maana yake linapokukuta kote linakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitia losi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa akae akijua kabisa Saidi Mbelwa kuna maneno alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile iliyomwambia ya Bojo ile Wagambaki ishomile mai, ajue kabisa. Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya kiberenge. Mimi Mbelwa lazima nimpige tu kivyovyote vile. Anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa, anatoka polini kule. Huyu anatoka mvua polini.
We kwetu mjini.
Sisi tunakaa mjini wewe.
Wewe mjini sisi tuna kazi mjini.
Usikia wataalamu hao, huyu naye umeona huyu mbunge
Mano. Mizengo Pinda kule. Sawa eh? Sio Simon Sirro la kakule. Kwa hiyo sisi tuko mjini babu.
hata ukisikia kaanza kupita na kaa kule. Sasa sisi ndio wa mjini, kwa sababu ukisikia mjini ndio sisi. Hamna mbunge wa mjini anaitwa Peter Kayanza. Hapana. Namwambia mtaalamu ajue kabisa kwamba baba Meja Semunyu kayamsha aliolala. Sasa kwa Mandonga hajalala muda wote, wakati wote, yani Mbelwa anampitia kama kipanga. Sha, tumemaliza shughuli. Inakaa akijua kabisa tarehe 26 bwana Bukoba kuna raha. Yaani pu pu Mbelwa ameisha huyo. Asante sana kwa hilo, ngumi ya kiberenge tukaisherekee Bukoba. Mungu atupe nguvu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa Meja Semunyu na Mwenyezi Mungu atupe nguvu, jambo likamilike. Asanteni sana.